Wanavyoona sasa hapa ngoma za asili kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, lakini pia hii inaashiria kwamba tulikuwa na utamaduni wetu ambao kabla haujaingiliwa. Na mbali ya hivyo pia tunayo michezo ya asili ambayo jana imeonyeshwa hapa, kuwasha moto bila kutumia kiberiti, michezo ya fimbo, umahiri wa kuweza kuzuia adui au mtu yeyote kwa fimbo. Tumeona jinsi Watanzania walivyo mahiri kwa kurusha mkuki, hata kumchoma simba anayetaka kushambulia mifugo. Tumeona umahiri mkubwa sana hapa jana. Lakini pia tumeona mchezo wa bao ambao Mwalimu Nyerere aliuona na alikuwa anaupenda sana, na amepatikana mshindi, na leo ndio tuzo zitatolewa. Lakini mbali ya hivyo kumekuwa na tamasha pia la kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo tumeweza kuishi bila kutumia nyenzo za kisasa katika tamasha hili. Kwa mfano kutengeneza unga bila kutumia mashine kwa kusaga. Na pia tumeweza kuona mtu anaweza kukoboa mpunga au mahindi bila kutumia nyenzo za kisasa, mashine. Kwa hiyo akina mama wameonyesha umahiri wao wa kuweza kutumia kinu kimoja watu watatu bila kumwaga nafaka, na zinatoka safi kabisa, mchele bila kuvunjika vunjika, na hata kusaga unga unatoka kama vile umesagwa na mashine safi kabisa. Kwa hiyo tumeona michezo mingi sana na maisha ya Mtanzania ambavyo alikuwa anaishi zamani. Lakini hapa sasa tunatafuta kuwarithisha watoto wetu na kizazi hiki ambao kimeingiliwa na utandawazi. Lakini pia kuwakumbusha wazee kwamba bwana wazee, msisahau mila zetu na desturi zetu ambao ndio urithi wetu.
Chifu, umezungumza jambo moja. Unasema kwamba lengo ni kurithisha utamaduni huu. Pengine mtu anaweza kujiuliza kwa nini tamasha hili limekuja mwaka huu na sio muda mwingine siku zilizopita?
Unajua kila kitu kina wakati wake. Hata manabii walikuwa na wakati, walikuwa wanapishana. No, kipindi cha Nuhu, kipindi cha Elisha, kipindi cha Yeremia, kipindi cha tuseme cha Nabii Muhammad, Amini Mtume Muhammad. Kila kitu kimekuwa na kipindi chake. Kwa hiyo Mungu naye huwa na utaratibu na hauwezi kupeleka mambo yote kwa wakati mmoja. Tumekuwa na utalii wa mbuga za wanyama. Wazungu wanakuja wanaona tembo, faru, nyumbu, wanaona misitu yetu, wanaona wanyama na ndege wa kila namna. Sasa ni wakati ambao tuweze kuonyesha utalii wa